Masanja Television, we do gospel.
Niko viwanja vya shule ya msingi Iseni jijini Mwanza, katikati ya Nyegezi na Butimba, ambapo nimekuja kuripotia matukio yote yanayoendelea katika viwanja hivi hapa katika mkutano huu wa Injili ambao unaendelea kufanyika katika viwanja hivi hapa. Lakini hapa nataka nifanye mazungumzo, nipige story na baadhi ya washirika ama watu waliohudhuria katika huu hapa mkutano, nizungumze nao nione wao wanauongeleaje mkutano huu ambao umeandaliwa katika viwanja hivi hapa. Nataka nizungumze na watu wawili watatu upate kuwasikia wazungumzaje, wanaongeleaje kuhusu mkutano ambao uko katika viwanja vya shule ya msingi Iseni. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje na hali?
Yesu anatawala.
Ninaona uko katika eneo la tukio, eneo la mkutano wa Injili.
Nilipo kabisa.
Unafikiri unaweza kuwaambiaje sasa hivi watazamaji wangu wa Masanja TV wanaokutazama kupitia Masanja TV?
Waje katika viwanja vya shule ya msingi Iseni, Yesu anahubiriwa hapa. Wagonjwa wenye shida mbalimbali wote wataombewa, wawalete walioko majumbani. Usikae na mgonjwa uliyeko nyumbani, mlete katika viwanja vya mkutano na Yesu atamfungua. Amen.
Amen. Ubarikiwe mtu wa Mungu.
Amen.
Niko na ndugu yangu mwingine hapa, naye pia utapata kusikia anazungumzaje mkutano huu unaoendelea katika viwanja vya shule ya msingi Iseni. Habari yako mtu wa Mungu?
Amina, amina, amina.
Unajisikiaje na hali?
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Sasa hivi watazamaji walioko mbali na eneo la tukio wanatazama kupitia Masanja TV. Una kipi cha kuambia kuhusiana na tukio linaloendelea katika viwanja hivi?
Ninawakaribisha watu wote wanaokaa katika mtaa huu wa Amani wajumuike pamoja nasi kulitangaza jina la Yesu. Wale wote ambao hawajaokoka waje hapa watakamtukuza Yesu. Walio wagonjwa, walio majumbani, walio na wagonjwa wao mbalimbali, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Kila namna ya ugonjwa unakwenda kuponywa na unakwenda kutawanyishwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ubarikiwe mtu wa Mungu. Mtazamaji wa Masanja TV, ninaendelea kukusogezea watu kadha wa kadha ambao ninaendelea kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na tukio ambalo linaendelea katika viwanja hivi hapa vya shule ya msingi Iseni. Kama ambavyo unaona, nimekwambia watu wanazidi kumiminika katika viwanja hivi wakishuhudia, wamekuja kusikiliza habari njema za Yesu Kristo zinazohubiriwa katika viwanja hivi hapa.
Bwana Yesu we. Bwana Yesu.
Bado niko na watu kadha wa kadha, nataka nizungumze nao. Wao wanauongeleaje mkutano huu wa Injili, wameupokeaje huu mkutano kuletwa katika maeneo yao ya Iseni? Dada, habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Unaitwa nani dada? Ongea tu kwa sauti jamii dada, unaitwa nani?
Veronica.
Unajisikiaje Veronica kuwepo katika viwanja hivi vya shule ya msingi Iseni katika mkutano huu? Naam?
Nasikia vizuri, niko uwanjani.
Unawaambiaje watazamaji ambao sasa hivi wanakutazama kupitia Masanja TV kwamba una lolote kuambia kuhusiana na huu mkutano ambao unaendelea hapa?
Nawaambia mkutano inaendelea vizuri na mimi nafurahi sana.
Okay, umeokoka?
Nimeokoka leo.
Okay, ubarikiwe. Mtazamaji, huyo ni Veronica ambaye pia alikuwa anaongea, lakini bado pia niko na watu kadha wa kadha. Ninazidi kukuletea watu mbalimbali tu hapa ndani ambao wamehudhuria mkutano huu. Kumbuka ni mkutano wa Injili, mkutano wa habari njema unaoletwa kwenu na kanisa la City Center International Church kutoka jijini Mwanza, Rock City. Ninaona hapa kuna mama, naona hapa watu ni shangwe shangwe, watu ni waya waya, kama unavyoona watu wanajimwaya mwaya. Niko na watu kadha wa kadha, nataka usikie tu wana maoni gani, wana kipi wanachoongea kuhusiana na huu mkutano wa Injili. Hapa niko watumishi wa Mungu, nataka wasikie pia wao wanaongeleaje mkutano huu ambao umekuja maeneo ya viwanja vya shule ya msingi Iseni. Habari yako dada?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Meza kwako Unajisikiaje kuwepo katika viwanja vya shule ya msingi?
Nzuri kabisa. Najisikia vizuri sana na amani.
Sasa hivi watazamaji wa Masanja TV wanakutazama, unawaambiaje kuhusiana na mkutano unaoendelea katika viwanja hivi hapa?
Nachowaambia ni kwamba waje wapokee miujiza yao, waje wasikie neno hivyo yani.
Wanasemaga kwamba wadada wazuri waga waokoki, wadada wazuri waga wanafanyaga mambo ya dunia. Unawaambiaje wadada warembo na wazuri ambao sasa hivi wao wanakutazama kupitia Masanja TV?
Nachowaambia wadada warembo wengi sasa hivi wanaokoka. Maisha kama mimi hapa, wengi wanashangaa kusema Halika, mbona umeokoka? Lakini nimeokoka na amani, ndo nazidi kwanza kung'ara. Wewe unanionaje?
Na kuona uko vizuri. Mtazamaji wa Masanja TV, kama unavyoona hata wadada wazuri na warembo wako kwa Yesu. Mnaosemaga kuokoka ni ushamba, mnaosemaga kuokoka wanaokoka watu waliochoka, si kweli. Hata wadada warembo na mensamboi wote wanapatikana Kwa Yesu. Kama unavyoniona mimi nivyo handsome boy, na mimi napatikana pia hata kwa Yesu. Lakini kuna mtumishi mwingine hapa naye pia nataka kumsikia naye anazungumzaje kuhusiana na mkutano wa Injili ambao umetoka katika viwanja hivi hapa vya shule ya msingi Iseni. Mtu wa Mungu, habari yako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Emeza kwako mtu wa Mungu.
Salama kabisa, habari ya kazi?
Unajisikiaje na hali?
Tuna amani kabisa, maana tuko kwenye mkutano kama unavyoona, mkutano ndo umenoga. Watu wapo kama unavyosikia kelele. Kwa hiyo mkutano umenoga, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano.
Wanasemaga kuokoka ni ushamba. Wewe unalizungumziaje hili kwa anayekutazama kupitia Masanja TV sasa hivi?
Ambaye anatazama Masanja TV anayesema kwamba kuokoka ni ushamba, yeye ambaye hajaokoka ndiye mshamba. Kwanza hakuna dhambi mpya. Dhambi zote ni kukuu, hakuna dhambi mpya. Kwa hiyo ambaye bado hajaokoka ndiye mshamba. Wajanja wote wako kwa Yesu, si ndio bwana mtangazaji?
Kweli.
Wajanja wanakimbilia kwa Yesu. Kwa hiyo kuokoka ndi ujanja mjini. Karibu kwa Yesu.
Asante sana ndugu yangu.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, hivi ndivyo mambo ni moto, mambo ni moto ndani ya viwanja vya shule ya msingi Iseni kutoka pande za Rock City jijini Mwanza. Nikukumbusha tu ya kwamba mkutano huu umeandaliwa na kanisa la EAGT City Center chini ya kamanda Dr. Pastor Michael Kulola, mchungaji mwenyeji, na yeye mwenyewe akiwa ndio mhubiri wa mkutano huu. Ndio kama unavyoona mambo ni mazuri na watu wanazidi kumiminika zaidi na zaidi katika viwanja hivi hapa vya shule ya msingi Iseni. Kama unavyoona mtumishi wa Mungu, watu wanasweti, wametoka kucheza. Huyu ni mwanakwaya mojawapo, lakini nataka umsikie, ni kijana ameokoka na mpenda Yesu na ni mtumishi wa Mungu. Nataka umsikie na yeye ana kipi cha kuongea katika mkutano huu hapa. Anawashaurije vijana, anawaambiaje watu mlioko mbali? Mambo vipi mtumishi wa Mungu?
Poa kabisa.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri maana niko na Yesu.
Kwanza nafurahi uko umechangamka, una sweat. Nini maana ya kusweat? Inaashiria nini kusweat kwako?
Yaani huku kuna sheria mimi namtukuza Mungu wangu.
Unawaambiaje watu ambao kutazama kupitia Masanja TV, Masanja Television ambao sasa hivi wako mbali wanasema kwamba kuokoka ni ushamba kwa kijana?
Mimi ninachowaambia kwamba vijana waokoke maana kwa Yesu kuna raha. Na ukiokoka nadhani maisha mazuri tu, kuna maisha mazuri kama unavyoniona napendeza na ng'aa kwa Yesu.
Wow, hongera sana.
Masanja Television, we do gospel.